Jiji letu la Mbeya linahudumiwa na vyanzo 25. Sidhani kama kuna mamlaka yoyote ya maji Tanzania bara na hata visiwani na hata duniani ambayo ina vyanzo zaidi ya 25. Sio muda mrefu utaongeza chanzo kingine cha mto Kiwira, vitafika 26.
Thimu ya kongamano hili ni ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji inawafikia watu wengi na maji safi, maji taka pia yanafanyiwa kazi kadiri inavyotakiwa na kuweza kutekeleza malengo hata ya kiulimwengu, kwa sababu kama nchi hatuko kisiwani, tunatekeleza pia mipango mbalimbali ya Afrika na ya duniani. Katika Afrika tunatarajiwa mwaka 2063 tuwe hatudaiwi masuala ya maji na maji taka katika kwa wananchi wetu wote. Japo katika ulimwengu SDG inataka mwaka 2030, lakini kwa Afrika kwa kujichunguza tuliona kwamba 2030 bado imebaki miaka michache, tutakuwa hatujitendei haki kuuzani kwamba tutafikia hapo mapema.
Kongamano la maji la mwaka huu limeandaliwa likiwa na kauli mbiu maalum isemayo PPP for Sustainable Water and Sanitation Services. Maudhui ya Sera ya Taifa ya Maji ya mwaka 2002 yanahimiza ushirikiano baina ya sekta ya umma na binafsi ili kuboresha huduma za maji mijini vile vile vijijini. Nchi yetu ina jumla ya vijiji 12,308. Kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais na dhamira yake ya kumtua ndoo mama kichwani, tayari vijiji 9,670 tumeweza kuvifikia kutoa huduma ya maji safi na salama. Kwa maana hii hapa ni sawa na asilimia 77 ya wananchi waishio vijijini tayari wanapata huduma ya maji na asilimia 88 mijini tayari wanapata huduma ya maji. Lakini wakati hizi takwimu zinachukuliwa, kazi mbalimbali kwenye miradi mbalimbali ilikuwa ikiendelea, na ninaamini mpaka sasa tunaelekea kuifikia ile utekelezaji wa ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya kusema kwamba ifikapo mwaka 2025 lazima sisi kama Wizara ya Maji tuweze kuwa tumefikia asilimia 85 maeneo ya vijijini na asilimia 95 maeneo ya mijini. Bado kuna baadhi ya maeneo ambayo yanakabiliwa na upungufu wa huduma hii adhimu. Ikumbuke kwamba miradi ya maji inatekelezwa kwa gharama kubwa sana na kwa sehemu kubwa inagharamiwa na fedha za serikali, kwa maana fedha za ndani. Kutokana na vipaumbele vya serikali kuwa vingi, basi kazi zinaendelea, lakini lengo ni kuhakikisha juhudi mbalimbali tutaendelea kuzifanya na zaidi kushirikisha sekta binafsi katika kuboresha sekta ya maji kwenye maeneo yote yenye huduma, ikiwemo utunzaji wa vyanzo vya maji, uzalishaji, usambazaji, utawala wa fedha.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.